Afrika, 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 Afrika.
Bana, inakuwaje mzee baba?
Fresh tu mambo.
Mambo shwari kama kawaida.
Fresh tu hamna shida.
Naona mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe, lakini umetupia uzi wa Young Africans. Kulikoni mzee wangu?
Mimi kwa sababu huyu mke wangu ni Simba, mimi mwenyewe Yanga, kwa hiyo nimekuja kumsupport mke wangu.
Aha. Unazungumziaje kiwango cha Simba dhidi ya TP Mazembe leo ambapo wamepoteza kwa bao 1-0?
TP Mazembe ni wazuri zaidi kwa sababu TP Mazembe inaonekana hajabadilisha timu sana, na Simba nao ni wazuri zaidi, lakini kwamba wamezidiwa labda mbinu. TP Mazembe timu kubwa, wamezidiwa mbinu tu. Timu yao sio mbovu sana, wamezidiwa mbinu. Wakikaa wakicheza mechi za ligi kama 5 hivi au 6, watarudi na ukali wao, japo kuna mapengo kama Chama na Miquissone, lakini sio mbaya, wamejitahidi.
Katika wachezaji wapya waliosajiliwa ni mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi wa Simba?
Amenikosha zaidi Peter Banda. Yule ndo kidogo namuelewa. Peter Banda namuelewa. Hata huyu mwingine nani? Kanuti kidogo, Kanuti Mkude anaweza akasubiri. Kanuti pia mzuri.
Nafasi ya Simba kimataifa katika Champions League msimu ujao unaiona wapi?
Da! Naiona kama sisi tu anaweza akaenda kagusa.
Ili hali ya kwamba Yanga mmepoteza leo kwa 1-0 dhidi ya
Nakwambiaje? Nafasi ya Simba kama akifanya masiala watakuwa kama sisi, wataenda watagusa watarudi.
lakini Simba wanakwenda kukutana na timu kutoka
Kwa sababu unajua nini nikwambia kitu? Kimataifa imeanza kabla ya ligi. Hicho ndio kinatuchanganya sisi. Lakini kama tungecheza labda mechi 5 hapa za ligi, alafu tungeenda kimataifa, ingekuwa vizuri zaidi. Lakini sasa hivi ni ngumu sana kuijaji timu kwa sababu yani imeanza kimataifa afu inakuja ligi.
wa kikosi chenu cha Yanga.
Ela?
Unazungumziaje kikosi chenu cha Yanga ambao mmepoteza 1-0 leo?
Yanga kikosi chetu kipo vizuri zaidi kidogo, na kwa sababu angalau tumecheza mechi za kimataifa, kwa sababu tujacheza ligi, wachezaji ni wageni, wamekuja, tumeanza na kimataifa. Lakini tungeanza ligi labda mechi 5, mechi 6 kidogo tungekuwa afadhali.
Mama,
Lakini hii kimataifa hii, yani tunaanza tuna wachezaji wapya, hii ni ngumu kutoboa. Hata hiyo kwamba tumefungwa moja tumejitahidi.
kwa hiyo hapo nyumbani leo hamna wa kumcheka mwenzake. Simba imepigwa, Yanga mmepigwa. Mama unasemaje mama?
Huyu
Kwangu mimi sijatoka klabu bingwa, hainiumi kwa leo, kwa sababu wachezaji wangu bado hawajaelewana.
Tunazungumzia kwa leo.
Pia sijaona ubaya sana, kwa sababu hii kama bonanza tu. Ndio hivyo.
Yaani nazungumzia kwamba hamna wa kumcheka mwenzake hapo nyumbani leo.
Yaani mimi sitoumia sana kama huyu. Huyu ataumia sana.
Blaza, mimi blaza.
Unampa neno gani? Unampa neno gani? Unampa neno gani?
Mimi naweza nikakosa ndoa, maana achelewi huyu.
Blaza, huyu ni mke, umeona kama hivi jezi, alafu mimi ni mume kama unavyoniona. Ila kwamba mimi nina tabasamu, mke wangu ananuna. Na ndio maana leo kwa mke wangu kaagiza chips, hatupiki leo.
Amesema kwa leo unaweza kukosa ndoa.
Kwa hiyo leo ndani itakuwaje sasa mzee wangu?
Ndani itakuwaje? Kwa sababu huko Yanga kapigwa moja na mimi hapa kapigwa moja, itabidi mimi nipige mbili.
Ehe. Ehe. Nani anambembeleza mwenzake hapa?
Mimi ndo nitambembeleza.
We.
Kwa sababu mimi nimefungwa sijaona.
Mimi ndo nambembeleza.
Ehe.
Mimi ndo nambembeleza kwa sababu sisi tupo kwenye mashindano ya klabu bingwa. Bado tuna uwezo.
Alikuwa analia wewe.
Alikuwa
Alikuwa analia humu ndani, nimembembeleza kidogo, sasa hivi unaona afadhali.
Umemwonaje mpinzani wako kuelekea ngao ya hisani wiki ijayo?
Kwa ule Juma Shabani.
Ehe.
Mama. Simba unaweza kumkunguta hata tatu.
Simba tatu.
Tunamkunguta bila wasiwasi yani. Sikuongei mnafiki wala nini. Yaani nakwambia hapa naongea afu utakuja kunikumbusha.
Ndio.
Mama, kuna muda umesema kama vile unaweza kupoteza ndoa. Kwani kuna chochote kitu hapo?
Mume wangu nikiwa namchokoza sana kuhusu mambo ya ubishano wa mpira, waga anakasirika. Kwa hiyo mimi narudi chini. Nikishamuona vile najua huyu nitamuuza.
Hivi katika kuna siku mama baba ameshawahi kushauri kwamba uhamie upande wa pili Yanga?
Baadaye kila siku ananiambia, lakini hapana.
Umesikia? Mimi ujue ni kama vile Adamu, au sio? Huyu Hawa. Mimi nimemtia mimba, kuna kitoto chetu kimoja ndio kimekuja Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo yani akiamia yule mtoto ni kama kaamia huyu.
Sasa si mtoto ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe.
Mtoto wa kila siku ananiambia mimi baba nipeleke kwa makambo ni wajaze.
Mama unakubali hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo
Ukimwambia nitajie kikosi cha Simba na cha Yanga, anakutajia wachezaji wote wa Simba.
sasa umeona mzee hiyo? Umeona hiyo sasa?
Kuanzia Mzamiru.
Nikwambie vipi kwa nini mtoto anajua hivyo? Mimi sinaenda kazini.
Ndio.
Ikifika mechi ya Simba namfungulia TV, ikifika ya Yanga lazima naambia tondo nje. Anaondoka naye nje. Kwa hiyo lazima mtoto awe Simba.
Kwa hiyo maana unamlazimisha mzee wangu.
Mechi ikicheza Yanga huyu anatoka nje. Ikicheza Simba anamfungulia TV, angalia hapo. Ikicheza Yanga anamwekea bando kwenye simu, angalia game.
Basi.